Ujumbe wa Kenya katika mkutano unaoendelea wa mataifa wanachama wa mkataba wa Rome nchini Uholanzi wanasubiri kwa hamu na hamu, huku mkutano huo ukijiandaa kujadili ombi lililowasilishwa na Kenya siku ya Ijumaa. Mkutano huo umeidhinisha ajenda ya Kenya, hatua ambayo kwa mujibu wa kiongozi wa walio wengi katika bunge la taifa Aden Duale ni muhimu kwa kesi za Kenya katika mahakama ya ICC.
We will protect our space, we will protect our chair, we must be heard, and we must be allowed to engage and dialogue. If within the Vienna Convention, if you read, allows state parties to be engaged, to be given their space.
I think that in the absence of oversight mechanism, that absence of oversight mechanism is the reason why the cases are keep changing and goalposts are keep being shifted.
Ajenda hiyo inajumuisha matumizi ya kipengee cha 68 ambacho kinaruhusu kutumiwa kwa taarifa za mashahidi waliojiondoa katika kesi hiyo na ukaguzi wa mienendo ya mahakama ya ICC, hasa kwa kuzingatia kutafutwa na kupewa mafunzo kwa mashahidi katika kesi ya Ruto na Sang. Ujumbe huo hata hivyo umesema kuwa hatua hiyo haipasi kuchukuliwa kuwa kuishambulia afisi ya kiongozi wa mashtaka katika mahakama ya ICC Fatou Bensouda.
We are not actually lobbying for change of things. We are just saying that things must be retained as negotiated in 2013. We are hoping, of course, now it's an African agenda, so we believe that all the African countries are going to be with us.
Kenya inatishia kuwashinikiza wanachama wengine wa Muungano wa Afrika kujiondoa katika mkataba wa Rome iwapo ajenda hizo mbili zitatupiliwa mbali.
If that's not allowed, then we will talk to the country tomorrow. But we are very optimistic, we are happy. The civil society groups from Kenya, we are also engaging with them, and we are coming with a common position.
Mataifa ya bara la Afrika yanahudhuria mkutano huo yakiwemo Ethiopia na Afrika Kusini yameelezea nia ya kususia mkutano huo iwapo matakwa ya Kenya hayatashughulikiwa. Samson Kitavi, Darubini.